Unajua mbona naongelea Sakaja, mbona perform? Kazi yake imekuwa kitafuta na warembo kwa TikTok. Ndio imefanya akakuwa the poorest governor. Juu ya kutafuta na warembo kwa TikTok. Then the second thing inaweza mwambia Sakaja ni hiyo mambo hiyo ya kufukuza mahawkers, sisi kutufukuza pale town. Saa hii tunasumbuliwa na Kanjo. Kanjo akikuja anataka umpatie 150 yake au 100 yake. Sasa unashangaa utaanzia wapi hiyo pesa, utatoa wapi? Biashara ziko chini, zinatuaffect sisi wa Kikuyu. Hatuna biashara, biashara zetu ziko chini. Then pia kuja kuangalia kwa hii mambo ya kupelekana watu nje.
Nyinyi Wakikuyu, nyinyi Wakikuyu, kaeni tu.
Hatuwezi enda nje, hatuwezi enda nje because unakuta agencies zimeongezewa tax ya juu. Ikipeleka labda mtu mmoja mmoja. Kama mimi for example nimefanya kazi Saudi Arabia 2 good years. Nimejaribu nikamaliza 2 good years, nikafanya 2 good years.
Na ulikamna?
Mimi ni ex Saudi Arabia.
Oh,
Ukiangalia saa hii hakuna kazi.
ukai Msaudi.
Tunang'ang'ana, tuna struggle hii biashara tunafanya. Juu hatuwezi kurudi huko tena mara ya pili. Then mada number 2, the impact of King Charles. Then development itatusaidia kama wananchi wa Kenya, biashara ya kusupply majani zetu na kusupply pia food crops zetu na fish.
Anakuja kujiita mama Soweto.
Nimeshukuru kwa hiyo bunge, tuonane. Ni mimi Mama Soweto.